Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu na leo hii nitazungumzia kuhusu mbora wa watu miongoni mwa Waislamu. Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na masahaba zake, man hum khairun nas, nani mbora wa watu? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia masahaba zake, khairukum, yani mbora wa kwanza, khairukum man taallama alquran wa allamahu, yani mbora wenyu ni yule atakayejifunza Quran kisha akafunza wengine. Hadithi hii ni hadith sahih na inapatikana na ni hadith na sahih, yani ni hadithi hii inapatikana katika Sahih Bukhari na ni hadith nambari 5027. Wa pili, mbora wa pili akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia masahaba zake, khairukum ahsanukum qada'i ay inda rad alqard, yani mbora wenyu ni yule aliye mzuri wakati wa kulipa deni. Hadithi hii inapatikana katika kitabu cha Sahih Bukhari na ni hadithi nambari 2305. Tatu, mbora wa tatu akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia masahaba zake, khairukum man yurja khairihi wa yu'man sharrihi, yani mbora wenyu ni yule anayetarajiwa khairi zake na kusalimika kutokana na shari yake. Na yani haya imepokewa na Imam At-Tirmidhi na ni hadithi nambari 2263. Na akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia maswahaba zake, khairu nnas anfa'uhum linnas, yani mbora wa watu ni yule anayewapa manufaa watu. Haya yanapatikana katika kitabu cha Sahih Al-Jami'u na ni hadithi nambari 3289. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia maswahaba zake, khairukum khairukum li ahlihi, yani mbora wenyu ni yule aliyembora kwa wake zake. Na haya yanapatikana katika kitabu cha Sahih Ibn Hibban na ni hadith nambari 4177. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum man at'ama at'ami wa radda salam, yani mbora wenyu ni yule anayelisha watu chakula na akaitikia nini salam. Haya yanapatikana katika Sahih Al-Jami'u, kitabu cha Sahih Al-Jami'u na ni hadith nambari 3318. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum alyanukum manakibu fi salat, yani mbora wenyu ni mwenye bega laini kwa wenzake katika swala, yani anampa nafasi anaingia katika safu. Na haya yanapatikana katika kitabu cha Atarghib na Atarhib juzi ya kwanza ukurasa wa 234. Na akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairu nnas man twala umrihi wa hasana amalihi, yani mbora wa watu ni mwenye umri mrefu na yakawa mazuri matendo yake. Haya yanapatikana katika Sahih Al-Jami'u na ni hadith nambari 3297. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia maswahaba zake, khairul ashab inda Allahi khairukum liswahibihi wa khairul jirani inda Allahi khairukum lijarihi, yani mbora wa watu mbele ya Allah ni mbora wao kwa wenzake, na mbora yani mbora ya jirani mbele ya Allah ni aliyembora kwa jirani wake. Haya yanapatikana katika kitabu cha Sahih Al-Adab Al-Mufrad na ni hadithi na ni Hadith nambari 84. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia masahaba zake, khairun nas dhul qalbi almakhmum wal lisani sadiq, yani mbora wa watu ni mwenye moyo msafi uliosalimika kutokana na ulimi mkweli. Qalu, wakasema masahaba kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, suduqu lisan na'rifuhu fama mahmumi alqalb. Wakauliza masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye ulimi mkweli tunamjua, mwenye ana ulimi mkweli tunamjua, vipi kuhusu mwenye usafi wa moyo? Akajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia masahaba wake, huwa naqii wattaqii la ithma alayhi wala baghi wala ghilli wala hasad. Akasema mwenye moyo yani msafi, yani akasema ni mwenye utakasifu wa moyo, mchaji aliye na yani asiyekuwa na dhambi wala dhulma wala hasad. Haya yanapatikana katika Sahih Aljamiu na ni hadith 3291. Jaalani Allah wa iyyakum min khairi nnas, ya Allah, yani tujalie tuwe yani ni wabora wa watu. Dada zangu katika imani, ili tuwe wabora wa watu, yatupasa dada zangu katika imani, Allah tujitahidi kuwa wacha Mungu. Ndiposa anasema mshairi katika beti zake, tazawwadu min attaqwa fa innaka la tadri idha janna laylun hal taishu ila alfajr, zidisha uchamungu kwani hujui usiku utakapofunika, je, utaishi hadi alfajiri? Fakam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min alilin asha hina min ad-dahr, kwani ni wangapi waliokuwa na siha nzuri na afya zao wamekufa bila ya maradhi, na wangapi walio wagonjwa wameishi miaka. Wa kam min sigharin tartaji tula umrahum waqad udkhilat ajsadahum dhulmat alqabr, na wangapi miongoni mwa wadogo wametumainiwa maisha marefu na miili yao imekwisha ingia katika giza la kaburi. Wa kam min fata wa asbaha dhahikan waqad nusijat akfanahu wa huwa la yadri, na vijana wangapi wameamka huku wanacheka, kumbe huku sanda yao imeandaliwa ilhali yeye hajui. Anaendelea kusema mshairi, wa kam sakini inda sabahi biqasrihi wa inda almasai qad kana min sakini alqabr, na wangapi asubuhi walikuwa katika yani majumba yao ya kifahari wakikaa, na jioni yakawa makazi yao ni kaburi. Fakun mukhlisan wa'mal alkhairi daiman tukhti au tuhdhi bilmathabati wal ajri, basi kuwa mwenye ikhlas na utende mema daima, huenda ukafikiwa kupata thawabu na jazaa, yani na malipo mema. Wadawamu ala taqwa fa innaha amana min alahwali fi mawqifi alhashri, nadumisha ucha Mungu, kwa hiyo ni amani itakayokulinda na hali siku ya Kiyama. Dada zangu katika imani, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wabora wa watu na atujalie ucha Mungu. Shukran jazila wa barakallahu fikum.